Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema. Karibu tena katika siku nyingine ambayo tunakwenda kujifunza somo lingine ambalo litazidi kutusogeza karibu na Kristo katika wakati huu wa mwisho. Na somo la leo tunakwenda kujifunza habari ya mdudu chungu na uhusiano na amri ya Jumapili. Mdudu chungu na uhusiano wa amri ya Jumapili. Tunapojifunza katika kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 12 na lile fungu la 7, neno la Bwana linasema, lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia. Kwa Mungu anatuambia kwamba tuwaulize wanyama, nao watatufundisha, na nyuni wa angani, nao watatuambia. Kwa Mungu anatuambia sisi wanadamu tuwaulize wanyama, ndege, nani nani, viumbe wake aliowaumba. Kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza kwao. Kuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza kwao. Na tunaposoma katika kile kitabu cha Mithali, Mithali 30 fungu la 24, Mungu anasema hivi: kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo. Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili sana, vina akili nyingi sana. Kwa Mungu anasema kwamba kuna viumbe vinne walio wadogo duniani, lakini licha ya udogo wao wana akili nyingi sana. Wana akili nyingi sana. Na tunaposoma katika Mithali sura ya 6 fungu la 6, neno la Bwana linasema, enyi mvivu, ewe mvivu, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa Mungu anawasihi wavivu wamwendee chungu. Anasema zitafakari, yani watafakari njia zake, yani watafakari maisha yake. Alafu anasema baada ya kutafakari maisha yake watapata hekima. Tutapata nini? Tutapata hekima. Na tunaposoma tena katika kitabu cha Mithali hiyo hiyo sura ya 6 na lile fungu la 7, Mungu anatuambia sasa kwa nini tuende kwa hawa wanyama? Kwa nini huyu mvivu aende kwa nani? Kwa chungu. Kwa nini aende kwa chungu? Kuna jambo gani? Fungu la 7 anasema kwa maana yeye hana akida, lakini pia wala msimamizi, lakini pia anasema wala mkuu. Fungu la 8 anasema lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Wakati wa jua. Anasema ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kwa hiyo mvivu anaambiwa amwendee chungu, atafakari njia zake, sawa, alafu atapata nini? Hekima. Lakini pia Biblia, neno la Mungu linatueleza kwamba kwa nini tumwendee chungu? Kwa sababu chungu hana akida, hana msimamizi, wala hana mkuu. Anajiongoza yeye. Na anajiongoza yeye kivipi? Neno la Mungu linatuambia kwenye fungu la 8 kwamba lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Anasema ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kwa wakati wa jua anakuwa na chakula, wakati wa mavuno anakuwa na nini? Na chakula, lakini pia anakusanya akiba kwa ajili ya wakati unaofaa, kwa ajili ya wakati unaofaa. Kwa hiyo na sisi inatakiwa tuweze kutambua maisha ya chungu yakoje, alafu tuyatafakari na hiki kitu ambacho kipo mbele yetu, kitu kinachoitwa amri ya Jumapili. Mithali 30 fungu la 25, Mithali 30 fungu la 25 anasema chungu ni watu wasio na nguvu. Chungu ni watu wasio na nguvu.
lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa nini? Wa hari. Kwa hiyo chungu yeye anajitambua kwamba mimi sina nguvu ya kupambana katika changamoto mbalimbali. Kwa hili niweze kusurvive, inatakiwa wakati wa mavuno ninafanyaje? Ninaweka akiba. Na kwa hiyo na sisi katika wakati huu inatakiwa tutambue kwamba kuna mambo tusisimamiwe. Kuna mambo kwamba haitakiwi mpaka malaika atoke mbinguni haja tusimamie kwamba fanya 1, 2, 3. Chungu kama naye anavyokuwa asimamiwi, na sisi kuna mambo hatutakiwi kusimamiwa. Lakini pia jambo lingine inatakiwa tukusanye chakula wakati huu wa mavuno. Tukusanye wakati nini chakula wakati huu wa nini? Wa mavuno. Alafu tuweke akiba. Tuweke nini? Tuweke akiba. Akiba hii itatusaidia katika wakati unaofaa. Itatusaidia katika wakati unaofaa. Chakula ninachozungumzia sio chakula hii. Sio minofu, sio ugali. Nazungumzia neno la Mungu. Inatakiwa tuweze kuweka akiba ya neno la Mungu. Tuweze kuweka akiba ya neno la Mungu. Sasa akiba hii ya neno la Mungu tunaihifadhi wapi? Tunahifadhi wapi? Hem, tusome Zaburi 119, Zaburi 119 fungu la 11. Neno la Bwana linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda nini? Nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo inatakiwa tuweke neno la Mungu moyoni, yani akilini, katika wakati huu wa mavuno. Kwa nini ni wakati wa mavuno? Huu ni wakati wa furaha. Unasoma Biblia una furaha. Unasoma Biblia, wengine wanasoma Biblia wamelala kitandani, wengine wanasoma Biblia wameweka miguu juu ya viti. Hey. Sasa wakati huu ambapo unao uwezo wa kusoma Biblia hata kwenye gari, ndiko kipindi cha kuweza kuweka neno la Mungu akilini, kwenye ubongo, ili tusije tukamtenda Mungu nini? Dhambi. Tusije tukamtenda Mungu dhambi. Tusije tukamtenda Mungu dhambi. Sasa ukisoma kitabu cha Wakolosai 3, ukisoma kitabu cha Wakolosai 3, Wakolosai 3 fungu la 16, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema yote mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunaambiwa neno la Kristo na likae kwa wingi. Wapi? Moyoni. Sasa moyoni sio hapa, humu kwenye ubongo humu. Kwa Mungu anatusihi tuhifadhi neno la Mungu, tuhifadhi neno lake kichwani. Tunaishi katika kipindi ambapo inatakiwa tuhifadhi maneno ya Mungu kichwani. Kuna saa itakuja ambayo iko mbele yetu, sio muda mrefu, hivi karibuni tu. Hizi Biblia hizi hatutaenda nazo gerezani. Hizi Biblia kwenye mapango kule ambapo watu watafungwa kule kwenye gereza la Guantanamo kule, utapelekwa kule afu kaseme eti mlinzi, naomba ile Biblia. Hamna. Biblia inatakiwa ikae humu, neno la Mungu likae humu. Kuna wakati ambapo itatakiwa kupata faraja ya Bwana kwa mafungu ya ahadi za Bwana, kwamba Bwana ametuahidi 1, 2, 3.
Kwamba ahadi za Bwana ni za kweli na za hakika na ni ya amini. Kwa ikiwa hatuna ahadi za Bwana kwamba katika maisha yangu mimi Bwana kaniahidi 1, 2, 3, 4. Yanapatikana wapi? Yanapatikana sehemu 1, 2, 3, 4 kwenye neno la Mungu. Yako wapi? Yapo kichwani. Unatoa kichwani, unatoa kichwani, unatoa kichwani, bila kufungua Biblia. Bila kufungua Biblia. Wakati utakapofika ambapo Bwana ataruhusu uingie kwenye jaribu fulani, kazi ya Roho Mtakatifu itakuwa inaendelea ndani yako kukukumbusha, kukuelekeza, kukuambia kwamba Bwana ameahidi 1, 2, 3. Lakini pia ni kwamba wengine watachukuliwa kupelekwa kwenye mahakama mbele ya wafalme. Sasa watakachotoa ni kila walichojifunza. Sasa ikiwa tunajifunza habari za Simba Yanga, Simba Yanga, tutakachokwenda kutoa pale ni Simba Yanga. Hatutaweza kutoa kitu kingine zaidi ya hiyo, kwa sababu Yesu anasema kimtokacho mtu ndicho kinachojaza moyo wake. Sasa kama moyo wako umejazwa na Simba Yanga, tamthilia zile za kwenye TV zimejaa hivi, series, mieleka, kichwani kumejaa Hasha, Ashura, Amina, Joni, nani, utakachotoa ni hivyo hivyo. Kwa Mungu anatusii katika dakika hii ya mwisho, kabla ya kutangazwa kwa amri ya Jumapili na mlango wa rehema kufungwa, tuweke mafungu ya Biblia kichwani, tuweke ahadi za Bwana kichwani, ili tutakapojaribiwa katika ili jaribu ambalo liko mbele yetu, tuweze kutoa tuweze kusema au kukumbuka ahadi za Bwana kwamba Bwana uliahidi 1, 2, 3, uliahidi 1, 2, 3. Hata kama Bwana atanyamaza, lakini bado uwe na tumaini kwamba Bwana hata akinyamaza bado ni jibu, kama vile alivyonyamaza kwa nani? Kwa Kristo. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 498 haya ya kwanza anasema, Yesu aliwaahidi wanafunzi wake kwamba msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yohana 14:26. Lakini mafundisho ya Kristo ni lazima kwanza yawe yamehifadhiwa katika akili kwa ajili ya Roho wa Mungu kuyaleta kwenye kumbukumbu zetu katika wakati wa hatari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatukumbusha yale mambo tuliyoweka kichwani. Kama hatujaweka kichwani, hawezi kutukumbusha. Sasa ikiwa sijahifadhi maneno ya Bwana kichwani, nitakaposimamishwa mbele ya wafalme kuulizwa, Papa ni mpinga Kristo? Toa uthibitisho katika maandiko. Hauna. Alafu watu wanazomea huyo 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 mwongo huyo huyo hey, hey, hey. Huyo huyo mwongo huyo huyo. Unasema Papa sio mpinga Kristo. Kwa nini? Hatukuhifadhi maneno ya Bwana kichwani. Kwa hiyo maisha ya chungu yawe fundisho kwetu kwamba yeye huwa anahifadhi chakula kwa ajili ya wakati unaofaa. Kwa na sisi tuhifadhi chakula cha neno la Mungu kichwani kwa ajili ya wakati unaofaa. Bwana atusaidie tunapojiandaa kwa zama hii inayokuja. Tuombeane tu wakati wa mwisho. Bwana akubariki. Karibu kwa somo lijalo. Amina.